Asante Yesu, asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Hallelujah.
Yes, Lord. Karibisha Roho Mtakatifu katika kipindi chetu, Roho wa hekima, Roho wa ufunuo na Roho wa maarifa tuatamie tunapoingia katika tafakari ya neno lake katika siku ya tatu, siku ya tatu ya semina yetu. Oh yes, tunatambua uwepo wako na nguvu zako na utukufu wako, e Bwana. Ulisema tunapokusanyika namna hii unakuwepo. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa utukufu wako ambao uko tayari kumhudumia kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yako. Mioyo yetu ina njaa na ina kiu ya haki. Tumeacha mengi yaliyotupasa kufanya. Tumekuja nyumbani mwako kwa sababu tunakupenda e Bwana, na tuko tayari kupokea kile ulichotuandalia kwa ajili yetu kama chakula cha mbinguni kitakachotutia nguvu katika nyakati hizi zenye vita na upinzani mkali kwa wana wa Mungu. Ukatujenge na kutuimarisha kwa nguvu ya neno katika jina la Yesu Kristo. Roho wa hekima, Roho wa ufunuo na Roho wa maarifa ukatuatamie e Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani tuweze kusikia. Fungua na macho yetu ya ndani tuweze kuona. Fungua na akili zetu tuweze kuelewa, na mioyo yetu tuweze kuamini, tuweze kupokea, tuweze kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo pekee tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Pokea kwa makofi tena mengine mengi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu. Tupige hatua, muda wetu sio rafiki sana, utashangaa namna ambavyo saa moja imekatika. Tunajifunza imani ya mtu wa Mungu katika siku za mwisho, na kwenye kipengele mahususi cha namna ya kumiliki na kutawala nchi ili tuweze kustawi, tuweze kushinda, tuweze kupata mahitaji yetu yote, tuweze kupata mahitaji yetu yote, na tusiingie katika mtego wa masumbufu. Masumbufu. Tuseme wote masumbufu. Tulisoma Luka sura 21. Tusome tena Luka sura 21, Luka 21, 34, 36, twende. Jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na nini tena, na masumbufu ya maisha haya au masumbufu ya dunia hii, hata siku ile ya kuja kwake Bwana ikawashtukiza. Kwa maana ndivyo ambavyo siku hiyo itakavyowapata watu wote wanaoishi katika uso wa dunia, itakuja ghafla kwa kushtukiza. Kwa hiyo kesheni daima huku mkiomba, ili muweze kuokoka na hayo yote yatakayotokea. Yesu anatumia neno jihadharini, Luka 21. Na kwenye Luka 13 Yesu anatumia neno jitahidini. Anakupa picha kwamba haitakuwa rahisi kama unavyodhani. Kuna mambo yameruhusiwa kuwachuja wasafirio kwenda mbinguni. Tuliona kabisa anakwambia wengi watataka lakini wasiweze. Kwa hiyo kuna mtihani. Tunapita katika nyakati ngumu ambazo zinachuja wana wa Mungu. Tuliona kwenye Wakorinto Mtume Paulo anasema wanaoshindana katika michezo ni wengi, lakini si wote wanaopata tuzo. Lakini sasa wewe kimbia katika namna itakayokupa kupata. Tuliona katika Mathayo 13 katika mfano wa mpanzi alipopanda mbegu katika mafungu manne tofauti, ni fungu moja tu lililoanguka kwenye udongo mzuri ndio lilizaa. Maana yake 75% ya waumini walifeli kufikia hatima au kufikia mwisho. Na kitu kimojawapo kilichochangia kuwafelisha ni masumbufu ya dunia.
Tuliona kwenye Mathayo 13:22, soma ubaoni, 1 2 3. Ile mbegu iliyopandwa katika miiba ni yule mtu anayesikia neno, lakini kwa sababu ya masumbufu ya dunia na vishawishi vya mali, ile mbegu iliyopandwa moyoni mwake inasongwa songwa na haya masumbufu ya dunia, hata kulifanya hilo neno lisiweze kuzaa. Kwa tunapewa picha, safari ya mbinguni sio nyepesi kama wengi tunavyodhani. Imejaa mitego mingi kimkakati kabisa. Tuliona pia kwenye Waebrania ile sura ya 12, Mungu anasema anatingisha dunia maksudi, anatingisha uchumi, anatingisha siasa, anatingisha mila, anatingisha sayansi au elimu dunia, anatingisha mpaka elimu ya mbinguni. Sio vya duniani tu, anasema anatingisha mpaka vitu vya mbinguni, ili aone vinavyoweza kutikisika, ili vile vinavyoweza kutikisika viondolewe, viweze kubaki tu vile visivyoweza kutikisika. Kwa hiyo ili tuweze kustahimili katika nyakati hizi, lazima mtu wa Mungu afundishwe. Ziko kanuni zitakazomjenga mtu wa Mungu aweze kufanyaje? Kustahimili. Amen. Aweze kustahimili majaribu na nini? Na upinzani katika safari ya wokovu katika siku hizi za mwisho. Sasa tunauongelea upinzani ulioruhusiwa kuja kutoka kuzimu kimkakati kabisa, kimakusudi kabisa, ili kutest imani, wajulikane waliojenga juu ya mwamba na wajulikane waliojenga juu ya mchanga. Kwa hiyo Mungu anaruhusu mitikisiko katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu ili kutest ubora wa msingi wa imani ulionao. Na Mungu akupe kustahimili na kushinda katika jina la Yesu. Sasa tumeona hicho kipengele cha masumbufu ya maisha haya, na tuliona kwenye Mathayo 6 Yesu anapoongelea kuhusu utazama ndege wa angani na maua ya kondeni. Alipoongelea masumbufu pale, alikuwa anaongelea mahitaji ya kila siku ya maisha ya mtu. Alisema, mbona mnahangaika juu ya mtakula nini? Mbona ndege hawahangaiki? Mbona mnahangaika juu ya mtavaa nini? Mbona maua hayasokoti, hayahangaiki? Je, ninyi sio bora mara 1000 kuliko ndege? Ninyi sio bora mara 100 kuliko ndege na maua ambayo leo yapo, kesho yametupwa? Enyi wenye imani haba, Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji mambo hayo. Anajua kwamba unahitaji mavazi. Anajua kwamba unahitaji chakula. Anajua kwamba unahitaji nyumba nzuri. Anajua kwamba unahitaji kazi nzuri, unahitaji biashara nzuri. Anajua na anataka upate. Ndio maana amesema atawazidishia, sio atawapa. Atawazidishia, ata multiply. Sio atajumlisha, atawazidishia. Ni mapenzi ya Mungu tuyapate hayo yote. Lakini iko njia ya mtu wa Mungu ya kuyapata hayo yote. Anasema utafuteni kwanza ufalme. Iko njia, ziko kanuni za kwetu tofauti na za watu wa dunia, ambazo kwa hizo Mungu anataka upate chakula, upate mavazi, upate nyumba, upate mahitaji, upate usafiri, upate haja za moyo wako zote. Maana Mungu anajishughulisha sana kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuseme wote, iko njia. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu tustawi. Ni mapenzi ya Mungu tuzidishwe, ili tuweze kustawi na tuweze kulitimiza kusudi kuu la uumbaji ambalo ni ibada. Amen. Na tuliona jana jinsi ambavyo kabla dhambi haijaingia kulikuwa na mfumo mzuri ambao Mungu ameutengeneza. Wangapi hamkuwepo jana? Jana wawili. Okay. Nilimgawia kila mtu hii na kila mtu atagawiwa. Labda nikupe sasa hivi, maana leo ninazo kadhaa ambazo ningependa kuzigawa na nisingependa uchanganye hayo mambo. Hebu nione tena mikono ambao hamkuwepo jana. 1, 2, 3, 4.
Mbona niliona wawili? Haya, hizo hapo. Ili usihangaike kuchora, niliahidi kila mtu nitamgawia. Sasa huu ndio msingi wa somo letu, watu wa Mungu. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Tuseme wote kumiliki, sema tena kustawi, sema tena kuabudu. Nimeviweka pale juu. Tuseme tena kumiliki nchi na mali zake, kustawi kwenye maisha, kuwa na moyo wa ibada. Na tuliona kusudi kuu ni ibada, lakini kusudi la kwanza litakalowezesha kutekelezeka kwa kusudi kuu ni kutawala nchi. Kusudi kuu ni ibada, lakini kusudi la kwanza litakalowezesha kutekelezwa kwa kusudi kuu, kusudi la kwanza ni kutawala nchi. Huwezi kumshinda Mungu utakatifu kwa kugeuza hii formula. Huwezi kuwahi ibadani kabla hujatawala nchi. Utafika ibadani una moyo ambao hauna utulivu kwa sababu ya mahitaji ya kwenye maisha. Tuseme wote masumbufu. Sasa kuna mfumo, kuna system Mungu ameitengeneza itakayojibu masumbufu, ili saa ya ibada ikifika, moyo wako wote, akili yako yote, fikra zako zote, hisia yako yote, nguvu yako yote iwepo ibadani. Usije ibadani umegawanyika. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mfumo rasmi tangu mwanzo wa kumwezesha mwanadamu kustawi na kumiliki nchi. Amen. Atukuzwe Yesu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Okay, wale mliokuwepo jana mnakumbuka niliwaonyesha kitu kama hiki. Kabla dhambi haijaingia kulikuwa na msaada. Nimeandika pale utukufu. Kulikuwa na msaada kutoka kwa Mungu kuingia kwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kutawala tabia, mwili, mazingira. Hapa ndio kuna biashara, mifugo, mashamba, masomo, ajira, familia, vyote viko hapa. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Sasa kuna nguvu ya Mungu maalum kukuwezesha kutawala mazingira na kumtawala adui shetani ili uweze kustawi na ili uweze kuwa chombo kizuri cha ibada. Lakini tuliona dhambi ilipoingia ikakata ule msaada. Maana Mungu hana ushirika na dhambi. Wakorintho wa pili sura ya 6 na Warumi sura ya 3, wanadamu walipokaribisha dhambi wakapoteza utukufu, wakapungukiwa. Na matokeo, mishale tuliyotakiwa kuitawala, angalia sasa hivi imetugeuka. Na tangu hapo mwanadamu akapoteza nafasi, position. Kwa sababu tulisoma jana katika Zaburi sura ya 8, anasema mwanadamu umemfanya mdogo kidogo, mdogo kidogo kuliko Mungu, ukamvika utukufu, na ule utukufu ukampa cheo, akakaa juu ya, akawa overall, akawa mashel, akawa mkuu, mfalme, mtawala, wakala wa mali za Mungu, Mungu mdogo, juu ya vyote vilivyoumbwa na Bwana. Kwa sababu ya the glory, kwa sababu ya utukufu akapata cheo. Lakini anapopoteza utukufu, basi pia anapoteza cheo. Na shetani akaja kutoka chini akakaa kwenye nafasi ya Adam. Yeye ndio akawa mkuu badala ya Adam, mfalme badala ya Adam, tawala badala ya Adam, wakala wa mali za Mungu badala ya Adam, Mungu mdogo duniani badala ya Adam. Na Adam akaanguka, akawa chini hata ya dunia na mazingira yake. Na ndio hapa masumbufu yalipoanzia. Kile tulichotakiwa kukitawala sasa hivi kinatutawala sisi. Akasema nchi imelaaniwa kwa sababu yako, utakula kwa tabu, utazaa kwa uchungu, miiba itakuotea. Mimi sikuumba miiba. Uasi wako umeleteleza kuumbika kwa vitu ambavyo havikuwepo kwenye utaratibu wa mwanzo. Kwa hiyo shetani akawa mfalme badala ya Adam. Shetani akawa mungu wa dunia hii badala ya Adam. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 na Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Ukisoma kwa Kiingereza waraka wa kwanza Yohana 5:19, shetani akawa mtawala. Ukisoma kwa Kiswahili anasema dunia hukaa katika yule mwovu. Ukisoma kwa Kiingereza anasema dunia iko chini ya control ya yule mwovu. Yohana 14, Yohana 16, Yohana 12. Yesu mwenyewe anamuita shetani mkuu wa ulimwengu huu. Kwenye Luka sura ya 4 shetani anamwambia Yesu, ukiinama na kunisujudia nitakupa utajiri wa dunia. Niambie, katika hali hii ya anguko, hali hii ya anguko, Mtu wa Mungu akianzisha biashara, mtu wa Mungu akianzisha banda, mtu wa Mungu akianzisha duka, mtu wa Mungu akianzisha mradi, mtu wa Mungu akifungua shamba, akijenga bwawa, niambie kama ana uhakika wa kufanikiwa. Ili umwabudu Mungu wako vizuri, shetani lazima atapiga kila mradi unaoanzisha. Kwa hiyo tukawa tumejitengenezea a cycle of defeat, kamzunguko kakufeli na kushindwa, kwa sababu hatuna ule msaada wa kumiliki nchi tena. Nguvu ya Mungu imekatika, ambayo ilikuwa ndani ya agano la nchi. Jana tuliona agano la kwanza ambalo Mungu alilifanya na mwanadamu liliitwa agano la nchi. Ukaitiishe nchi, ukaitawale nchi, ukaimiliki nchi, ukaizalishe nchi. Na Mungu akawabarikia. Mwanzo 1:26-28. Akawabarikia, maana yake akawapa nguvu ya mbinguni ya kufanikiwa duniani. Ilikuwa ndani ya agano la nchi, lakini tangu dhambi imeingia, lile agano likanyamaza au likakatika. Na tangu hapo tunaona mwanadamu anaishi maisha ya kufeli, mwanadamu anaishi maisha ya kushindwa, mwanadamu anaishi maisha ya kukosa, mwanadamu anaishi maisha ya kupatwa. Tulisoma jana baada ya anguko maneno haya Mungu akimwambia Adam na Eva. Tusome wote Mwanzo 3:17 kwenda 19. 1 2 3. Bwana akamwambia Adam, akamwambiaje? Nchi imelaaniwa kwa sababu yako, na kwa kazi ngumu utakula chakula chako siku zote za maisha yako. Lakini mwanzoni tulipewa agano la nchi. Leo tunaambiwa lile agano limenajisika. Kwa hiyo ule mfumo wa kukusupport kimaisha umelogeka. Tangu hapo mwanadamu anaishi kwenye mahangaiko. Jana nilikwambia anguko la serikali ya Adam lili deactivate, lilizuia ile nguvu ya mbinguni katika nchi, na mwanadamu akaanza kuishi kwa nguvu ya asili peke yake. Na tuliona tabia saba za nguvu ya asili. Ni uchumi wenye ugumu, lugha ya kibiblia ni laana. Uchumi wenye uchungu, lugha ya kibiblia ni miiba. Ni uchumi wenye mahangaiko, masumbufu, lugha ya kibiblia ni nini? Jasho. Na nikakwambia namba 4, 5, 6 na 7 nitaviongea leo. Lakini nilitaka uone hiyo, kwa jasho lako utakula chakula chako. Hiyo haikuwa kwenye mkataba wa awali. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Mungu mwanzoni kabisa alisema, nilikubariki kwa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Nilikubariki kwa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Tuseme wote, wingi wa vitu ili nimtumikie kwa furaha. Kwa hiyo uchumi ulikuja makusudi kusupport utumishi tuliopewa. Huu ndio unaitwa ufalme. Huu ndio unaitwa ukuhani. Kabla hata ya Kristo, ofisi hizi mbili zilikuwepo. Tulipozipoteza ndio Kristo akatununua kwa damu ya thamani ili kuturudisha katika ukuhani na ufalme. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Lakini dhambi ilipoingia, mauti ikaingia. Soma ubaoni Warumi 5:12, 1 2 3. Kwa kosa la mtu mmoja, yani Adam, dhambi iliingia ulimwenguni. Na dhambi ilipoingia, mauti ikawafikia watu wote. Mauti ya uchumi, mauti ya afya, mauti ya mahusiano, kwenye kila eneo kukaanza kufa. Halafu anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, anaitwa nani? Adam. Zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema kwa kile kipawa cha haki, yani wokovu, nao watatawala katika uzima kupitia yule mtu mmoja, yani Kristo. Na kama vile kwa kosa la mtu mmoja watu wote walihukumiwa adhabu, vivyo hivyo kwa tendo moja la haki alilofanya mtu mmoja, yani Kristo, na kwa mauti yake ya msalaba watu wote walioamini wanahesabiwa haki. Sasa ambacho nilitaka uone hapa ni kwamba mauti iliingia baada ya uasi wa yule mtu mmoja. Kwa hiyo Adam na Eva walipofanya dhambi, msomee jirani yako, 1 2 3.
Adam na Eva walipofanya dhambi uasi, waliruhusu mauti, yani uharibifu, kuathiri mifumo ya ustawi wa maisha yao au maisha yetu duniani. Waefeso inasema nanyi mlikuwa wafu, mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mlizoziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata yule mfalme wa uwezo wa anga, roho au pepo atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, au atendaye kazi sasa katika wanaofanya dhambi. Kolosai 2:13 anasema fahamuni kabisa kwamba ninyi wote mlikuwa mmekufa katika dhambi zenu, lakini Mungu akawafanya hai pamoja na Kristo, akatusamehe dhambi zote, akisha kuifuta ile hati ya mashtaka iliyotukabili pamoja na amri zake, akaiondoa isiwepo tena, akaipigilia msalabani. Kolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Kwa hiyo kifo cha Kristo cha msalaba kilitununua na kuturejesha kutoka kwenye upotevu, kutoka kwenye hasara, kutoka kwenye uchungu, kutoka kwenye dhiki, kutoka kwenye shida. Na kwa gharama kubwa tuliona jana, Mungu akamsacrifice, akamdhabihu Kristo msalabani ili mimi na wewe tuweze kutoka kwenye dhambi tuingie kwenye haki, tuweze kutoka kwenye utumwa tuingie kwenye uwana, tutoke kwenye magonjwa yetu tuingie kwenye uzima wake, tutoke kwenye aibu yetu tuingie kwenye heshima yake, tutoke kwenye adhabu yetu tuingie kwenye utukufu wake, tutoke kwenye laana tuingie kwenye baraka zake, na tutoke kwenye umaskini tuingie katika utajiri wake, ili tuweze kulitimiza lile kusudi. Soma Wagalatia 3:13, 14, 1, 2, 3. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyetundikwa msalabani, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa kupitia Yesu Kristo. Mstari wa 29, 1, 2, 3. Na kama wote ninyi ni wa Yesu, ni wa Kristo, ni mali ya Kristo. Haongelei ninyi ni wa Kristo kama dini ya Kikristo. Hapana, hayo ni maneno mawili tofauti kwenye rangi ya blue pale. Kama ninyi ni wa Kristo au ni wa Yesu, basi ninyi wote mmekuwa wa nani? Mmekuwa watoto wa Ibrahimu. Na kama ninyi ni watoto wa Ibrahimu, basi pia mmekuwa warithi. Kwa hiyo gharama aliyoingia Kristo ni kutuingiza katika familia bora. Hapa lazima nieleze kidogo ili uweze kunielewa. Gharama aliyoingia Kristo ya msalaba ni kututumbukiza sisi katika familia bora ya Baba Ibrahimu. Sasa ilikuwa kuwaje Ibrahimu akaingia kwenye picha hapo? Ilikuwa kuwaje Ibrahimu akaingia kwenye picha? Nataka nielezee kidogo agano la urejesho. Maana agano la Adam na Eva ambalo ndio lilikuwa agano la kwanza. Angalia ubaoni. Agano la kwanza lilikuwa kati ya nani na nani? Chungulizia ubaoni, kati ya nani na nani? Mungu na Adam. Liliitwa agano la nchi. Lakini dhambi ilitunyang'anya hiyo, tukapoteza. Mungu akaanza kutafuta namna ya kulirejesha agano la nchi ili mwanadamu aende kustawi tena kwa nguvu za mbinguni na sio kwa nguvu za asili peke yake. Nguvu za asili peke yake haziwezi kumsaidia mwanadamu kumiliki na kutawala nchi. Kwa hiyo agano la kwanza, agano la kutawala nchi, lilibeba ustawi ili mtu amtumikie Mungu kwa uhuru na kwa furaha. Lakini dhambi ilipoingia ikalipoteza. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, mwanadamu akavunja agano ambalo Mungu alikuwa ameweka na Adam juu ya nchi na ustawi wake. Tunaenda pamoja. Ukipoteza utukufu unapoteza utawala. Tuliona jana kwenye Zaburi sura ya 8 anasema umemvika huyu mwanadamu taji ya utukufu na heshima. Lakini dhambi ilipoingia mwanadamu akapoteza utukufu. Na ukipoteza utukufu automatically unapoteza cheo cha kumiliki nchi. Kwa hiyo hata ukianzisha biashara, hata ukilima shamba, hata ukianzisha mradi, hata ukifungua banda, hautapata uhakika wa kufanikiwa.
Utakuwa unajaribu jaribu na jaribu jaribu. Kwa hiyo Mungu akaanza kutafuta namna ya kulirejesha agano la nchi duniani, na ndipo akaanza na Baba Ibrahim. Nataka nieleze kidogo hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana kikawa kitu kipya kidogo kwa wengi, lakini nisikilize vizuri sana. Mungu akaanza kutafuta, wakati mwanadamu anategemea nguvu ya asili peke yake, Mungu akaanza kutafuta namna ya kulirudisha agano. Soma baoni 1 2 3. Wakati wanadamu wote wanaishi kwa kutegemea uchumi wa duniani pekee, Mungu alijichagulia watu wachache katikati yao ili kufanyaje? Kutambulisha kwao uchumi ule wa mbinguni ambao Adam na Eva waliupoteza. Na moja ya baraka iliyopo katika agano la nchi au katika uchumi wa mbinguni ni kuwatofautisha hiyo familia na watu wengine. Na ile tofauti inayosababisha huyu anafaulu, huyu anafeli, huyu anapatwa, huyu amelindwa, ile tofauti itawafanya watu wajiulize na wauone ule upekee wa ile familia, na hicho kitamfanya Mungu wao, Mungu wa ile familia afanyeje? Ajitangaze duniani. Kwa hiyo Mungu akaanza na familia ya Baba Ibrahim. Wakati uchumi wa dunia unaanguka, Mungu hutaka watoto wake tutegemezwe salama kwa uchumi wa mbinguni. Jamani, mmenielewa hapo? Kwa hiyo akaanza na Baba Ibrahim. Labda kabla sijaenda mbali niwagawie kwanza hii, kila mtu apate moja chap chap. Kila mtu apate moja. Twende twende twende, wengine waende mbele, wengine waende nyuma. Haraka haraka. Haraka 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 haraka. Ili uweze kuelewa kwamba Mungu alipoanza sasa kutembea na hiyo familia moja, mataifa yote waligundua upekee na utofauti uliopo kati ya wao na Waisraeli. Amen. Sasa alichokifanya Yesu msalabani sio kuutambulisha tena uchumi wa mbinguni. Alichokifanya Yesu msalabani ni kuwaingiza mataifa ambao hawakuwa ndani ya ile familia bora na wao waingie kwenye ile familia bora. Ndio kilichofanyika. Agano la nchi lilirejeshwa na Baba Ibrahim, lilirejeshwa na Kristo kupitia Ibrahim. Agano la nchi. Amen. Tuseme wote agano la nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi mnafahamu kwamba Yesu na Baba Ibrahimu waliwahi kukutana? Nimesema inaweza ikawa kitu kipya kwa baadhi yetu. Mnajua kwamba Yesu ndio alilileta agano la nchi kwa Baba Ibrahimu kwa upya baada ya Adam na Eva kulipoteza. Mungu akatafuta familia ambao ataitambulisha nguvu ya mbinguni kwao, halafu iwatofautishe na watu wengine. Ndio ikaanza familia ya Baba Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akawachukua kutoka Iraq na Iran, kule paliitwa Uru wa Ukaldayo, akawaleta mpaka Uyahudi. Lakini mmewahi kusoma kwamba Yesu na Ibrahimu waliwahi kukutana? Ona mnavyoniangalia. Hebu tusome chap chap sasa, mnanirudisha nyuma, lakini hebu twende haraka haraka. Yohana sura ya 8. Mnakumbuka maneno haya? Yohana 8. Nisaidieni kusoma tuokoe muda wa kufungua Biblia. Twende 1 2 3. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa pembeni kulikuwa na Wayahudi ambao hawajamwamini Yesu bado, lakini walikuwa wanasikiliza ile Bible study ambayo Yesu alikuwa anafanya na Wayahudi waliomwamini. Sasa wale wakapiga kelele, Wakasema sisi watoto wa Ibrahimu, wewe hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yoyote. Wewe unawezaje kuongea mambo ya kuwekwa huru? Yaani hiyo theolojia hiyo haina maana kwetu. Ndio Yesu akajibu akasema, sio lazima uwe mtumwa wa Syria, sio lazima uwe mtumwa wa Jordan, sio lazima uwe mtumwa wa Shamu au mtumwa wa Misri, lakini unaweza ukawa mtumwa wa dhambi. Na mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Basi Wayahudi wakasema, sisi bwana, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akasema, mimi najua kwamba ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini ikiwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, mbona mnatafuta kuniua? Ni kwa sababu neno langu haliko ndani yenu. Kama ninyi mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi za Ibrahimu. Lakini saizi mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimekuwa nikiwaambia iliyo kweli. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu Ibilisi. Akawaambia peupe, akakamua bila ganzi, kwamba ninyi mnadai ni watoto wa Ibrahimu, lakini nawaambia kweli, ninyi sio watoto wa Ibrahimu, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Na kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda na mimi, kwa maana mimi ninatoka kwa Mungu na nimekuja kutoka kwake, yeye ndiye aliyenituma. Mbona hayo hamyajui? Ni kwa sababu nyie sio wa baba yangu, na ndio maana hamwezi kulisikiliza neno langu ambalo ni neno la Baba. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu, kwa mfano kuua, ndio mnapenda kuzitenda, maana yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, na ndio maana na nyinyi mnatafuta kuniua. Wayahudi wakasema, hivi hatukuwahi kusema huyu jamani Msamaria, tena ana mapepo? Zamani ukiitwa Msamaria umetukanwa. Yesu akajibu akasema, mimi sina pepo, mimi namheshimu babangu, nyie ndio mnanivunjia heshima yangu. Amin nawaambia, mtu yeyote akilishika neno langu hataonja mauti milele. Akawakwaza tena kwa theolojia ingine. Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua una mapepo. Tulikuwa tunasikia sikia, lakini sasa hivi tumethibitisha. Ibrahimu amekufa, manabii wamekufa. Wewe unawezaje kusema mtu akishika neno lako eti hataonja mauti milele? Wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa na manabii wamekufa. Kwani wewe unajifanya nani wewe? Ndio Yesu akajibu akasema, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, lakini yupo anayenitukuza, naye ni babangu ambaye ninyi mnamuita Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Lakini Ibrahim baba yenu akawakwaza na jambo la tatu, theolojia ngumu sana. Akawaambia, baba yenu Ibilisi alishangilia sana kwa vile atakavyoiona siku yangu. Mungu alimuonyesha siku atakayokutana na mimi. Ibrahimu akashangilia na siku hiyo ikafika, na Ibrahimu akaiona siku yangu na akafurahi kuiona siku yangu, maana yake kuonana na mimi. Ndio Wayahudi wakaokota mawe wakasema, tulisikia una mapepo, ila leo tumeng'amua, hakika wewe una mapepo. Wewe hata hujafika miaka 50. Na wewe unasemaje umemwona Ibrahimu ambaye yuko kabrini miaka karibu 4000 sasa? Ndio Yesu akajibu kitu kigumu kingine cha nne, akawaambia, kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nilikuwepo. Wayahudi wakaokota mawe wakataka kumpiga kama ilivyo desturi yao kwa mtu anayekufuru, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Hii story umewahi kuisikia kwenye Biblia au ndio unaisikia leo kwa mara ya kwanza? Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 31 mpaka 58. Ndio narudi kukuuliza, Yesu anavodai yeye na Ibrahimu walionana, wewe uliwahi jua Yesu na Ibrahimu waliwahi onana? Au unasomaga na wewe hapa kama gazeti? Sasa ukitaka kujua Yesu na Ibrahimu walionana wapi, inabidi urudi kwenye vitabu viwili. Ni vitabu viwili tu vimeelezea kukutana kwao. Mwanzo 14 na Waebrania sura ya 7. Anachoongea mwandishi wa kitabu cha Waebrania kwenye sura ya 7 amekitoa hiki kitu kwenye Mwanzo 14. Sasa nafikiri tusome kutoka kwenye Waebrania, lakini hata ukisoma kutoka kwenye Mwanzo vina tofauti kidogo sana, lakini ni kitu kile kile. Mwanzo 14. Lakini unajua kwamba kauli ya kwanza ya Mungu kumtafuta Ibrahim ilianza Mwanzo 12.
Mwanzo 12, Ibrahimu alifuatwa na Mungu kwa njia ya ndoto kule kwao Uru wa Ukaldayo. Mungu akamwambia, ondoka katika nyumba ya babako, ondoka katika nchi yako, ondoka katika jamaa zako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha, na kule nitakufanya taifa. Kwa hiyo wakati dunia yote inahenya, inasota, iko kwenye masumbufu ya maisha, Mungu alijichagulia familia moja ambayo alinia kuutambulisha msaada wa mbinguni kwao, na hiyo hali itawatofautisha na wengine, halafu mataifa watatamani, wataona wivu upekee walionao Ibrahimu, Isaka na Yakobo na watoto wao 12. Na hiyo itamfanya Mungu wa Israel ajitangaze kwa wanadamu. Kwa hiyo akaanza na Baba Ibrahimu, akamtoa Baba Ibrahimu kwenye sura ya 12 ya Mwanzo, akamtoa katika nchi yao ambayo leo ni Iran na Iraq, akamleta mpaka Uyahudi, parefu kidogo. Haleluya. Halafu akamwambia, Biblia inasema kwenye Yohana 8, Yesu anasema Mungu akamwonyesha Baba Ibrahimu siku yangu. Kwa hiyo Baba Ibrahimu akaona kwenye ndoto atakavyokutana na Yesu ambaye alikuwa anakuja kufunga agano la nchi na Baba Ibrahimu. Na hicho kitu kikafanyika kwenye Mwanzo 14. Tusome wote mstari wa 17, 1 2 3. Ibrahimu aliporudi kutoka vitani kumpiga mfalme Kedorlaoma na wale wafalme wengine pamoja naye, Melkizedek mfalme wa Salemu na kuhani wa Mungu aliye juu sana akaja ili kukutana na Ibrahimu. Sasa huyu Melkizedek, huyu ndio Yesu, lakini hakujulikana kwa jina Yesu enzi zile, lakini ndio huyo aliitwa kuhani wa Mungu, lakini pia alikuwa anatawala eneo linaitwa Salem ambalo leo linaitwa Jerusalem. Sasa zamani liliitwa tu Salem, yani salama, lakini baadaye wakaliongezea wakasema mji wa mfalme wa amani, Jerusalem, mji wa mfalme wa amani. Lakini zamani lile eneo lote la Israel lilikuwa linaitwa Salem, na Yesu alikuwa anaishi pale na anatawala pale. Hizi ni kati ya stori ambazo Musa hakuona haja ya kuzifafanua sana. Aliandika Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati ni Musa. Kwa wale ambao mlikuwa mjui, Musa ndio ameandika kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kuna vitu vingi Musa aliona hivi, nisiwachanganye wanadamu, ngoja niviache. Lakini Mungu alimfundisha vyote. Mnakumbuka hata wakati wa Nuhu, Biblia inasema kuna malaika waliotoroka mbinguni wakaja wakazaa na wanadamu, halafu wakati wa gharika wakarudi mbinguni, halafu wakafungwa jela. Musa aliongea kidogo kwenye Mwanzo 6, kidogo sana, alafu akaona hii itawachanganya sana watu, hebu ngoja niipoteze. Kwa hiyo hakuendelea nayo. Kitu kingine ni hiki hapa cha Yesu kuwahi kuishi duniani kwenye eneo linaitwa Salemu. Musa pia akaona hii nisiendeleze sana. Lakini Yesu alikuwa mfalme wa eneo kabisa linaitwa Salemu. Na kwa sababu lile eneo Mungu alishali identify, alishalitenga kwa ajili ya kujenga madhabahu inaitwa Kalvari au Golgota. Hakutaka tena madhabahuni pale wanadamu waendelee kuishi kwa uchafu wao. Kulikuwa na Waamori, kulikuwa na Wahiti, kulikuwa na Wayebusi, kulikuwa na Wakaanani, kulikuwa na Wagirigashi, walikuwa wanaishi pale. Na kwa sababu hawakumjua Mungu wa kweli, waliabudu miungu mingine na wakatoa kafara watoto wao kwa miungu wengine. Sasa Mungu hakutaka hicho kitu kiendelee, maana walikuwa wanapanajisi mahali patakatifu ambako Mungu alishapachagua kuja kujenga madhabahu inaitwa Kalvari ya kumpatanisha Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Yesu akatumwa kutoka mbinguni kuja kuishi Salemu na kuwaondoa waliokuwa pale. Hatuambiwi sasa kwa stori ipi aliwaondoaje, lakini yeye ndio akatangaza lile eneo kwamba liko chini yake na yeye ndio mfalme wa Salemu.
Na maandiko sasa yanaeleza kwenye Agano Jipya kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu asiyeeleweka, hajulikani anakotoka, anakokwenda, hajulikani baba yake nani, mama yake nani, hajulikani ukoo wake. Lakini walirespect, walimheshimu walipomuona anatembea na kupita katika maeneo ya Salem na kumiliki lile eneo na kuwaondoa wote waliokuwa pale. Halafu ndipo Kristo akalikabidhi hilo eneo kwa Ibrahimu kwenye sura ya 15. Kwenye sura ya 15 Ibrahimu akalazwa usingizi, halafu Mungu akamtokea usiku akamwambia, nchi hii unayoilalia, tuseme wote agano la nchi, nchi hii unayoilalia nitakupa wewe na watoto wako. Sasa hivi kuna Mwamori, Mhiti, Myebusi, Mkanani, Mperizi. Nasubiri dhambi zao zijae bakuli yao, kipimo chao. Zikijaa tu na wahukumu na watoa kwa haki kabisa. Nikiwatoa saizi nitakuwa nawaonea. Kwa nasubiri hukumu ya haki, niwaondoe nikupe wewe Baba Ibrahimu. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 15. Sasa ukirudi nyuma Mwanzo sura ya 14 ndio unaona Ibrahim na Kristo Yesu wanakutana. Wakati ule Yesu alikuwa haitwi Yesu, alikuwa anaitwa Melkizedeki. Soma mstari wa 18 hapo chini, 1 2 3. Melkizedeki akamletea Ibrahimu mkate na nini? Na divai. Na kisha Melkizedeki akambariki Ibrahimu akamwambia, abarikiwe Ibrahimu. Soma tena ubaoni, 1 2 3. Melkizedeki mfalme wa Salemu akambariki Ibrahimu akamwambia, na abarikiwe Ibrahimu na Mungu aliye juu sana, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote, na Mungu mkuu aliyewatia adui zako mikononi mwako. Na hapo hapo Abrahamu akafungua nyara, akampa Melkizedeki kuhani wa Mungu fungu la 10 la vitu vyote alivyopata. Kwa mara ya kwanza zaka au fungu la 10 inatajwa hapa. Haikutokana na Torati, haikutokana na sheria. Msingi wa zaka originally ni heshima na upendo kwa kumtambua Mungu kwamba ndiye chanzo cha mafanikio yako, sio Torati. Baadaye Mungu akaleta Torati kwa mkondo wa kuhani Haruni. Hiyo ilikuwa lazima utoe, usipotoa umeiba. Lakini zaka ya kwanza ilikuwa kwa mkondo wa kuhani Melkizedeki. Ile ilikuwa ni heshima na upendo. Kwa hiyo Torati inapoondoka, neema inakuja. Haiondoki na zaka kama watu wengi wanavyodhani, kwa sababu kuna zaka ilianza kabla hata Torati haijaanza. Si wengi wanajua kuna zaka za mikondo miwili kwenye Agano la Kale, zaka ya kuhani Melkizedeki na zaka ya kuhani Haruni. Ya Melkizedeki ilikuwa heshima na upendo, ya Haruni ilikuwa sheria, usipotoa umeiba. Lakini sio ya Melkizedeki. Hakuna mahali Ibrahimu anashurutishwa kutoa zaka, lakini alitambua mwenyewe kwamba Mungu ndio aliyenifanikisha katika vita, Mungu ndiye amenifanikisha, nimekuwa na kondoo na ng'ombe na mbuzi na wafanyakazi wengi. Mungu ndio chanzo changu cha baraka. Moyoni Roho Mtakatifu akamwongoza kusacrifice, kutoa 10%, 10% ya kila alichopata. Sio mshahara peke yake, kila alichopata. Kwa hiyo hata nikikupa 2000 ya soda sasa hivi, Mungu ana 200 yake humo ndani. Hata ukiokota 5000 barabarani, Mungu ana 500 yake humo ndani. Sio mshahara peke yake, ni kila kinachopita mkononi mwako kama chako. Tutawafundisha siku nyingine nguvu ya sadaka, maana ni vipengele viko kwenye agano. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukisoma katika Agano Jipya, utaona mwandishi wa Agano Jipya na yeye anainukuu ile story ya Mungu alivyokutana na Baba Ibrahimu, na Baba Ibrahimu akakabidhiwa ile nchi kwa mkono wa Yesu Kristo mwenyewe. Soma ubaoni wa Ibrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. 1 2 3. Melkizedeki alikuwa mfalme wa Salemu na pia alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu. Huyu alikutana na Abrahamu alipotoka kupigana vitani kuwashinda wale wafalme. Huyu Melkizedeki mfalme na kuhani akambariki Baba Ibrahimu, na Ibrahimu akampa Melkizedeki zaka.
Au sehemu ya 10 ya kila kitu alichopata vitani. Naye Melkizedeki akapokea ile zaka ya sadaka, sadaka ya zaka, akampa Baba Ibrahimu mkate na nini? Na divai. Na mnakumbuka Yesu alipoanzisha Agano Jipya alitumia mkate na nini? Na divai. Ndio maana